Sarafina, ay, Sarafina, yeah, Sarafina, ah, Sarafina, ah, Sarafina.
Mimi Binti ya Zilongwa nimekuja hapa kwenye mzimu huu wa Jobaho. Nimekuja na shida yangu mimi, shida yangu kubwa kubwa kabisa, kilio changu uzazi, uzazi. Mimi nimekuja mzimuni, nimekuja kuomba, naomba mzimu unisikilize kilio changu mimi eh? Nipo leo ya ngapi katika ndoa yangu na miaka 15 sina hata mtoto wa dawa. E Mungu wangu, mizimu mliko, naomba mnisikilize mimi.
Tumekusikiliza na tutakujibu hilo swala lako. Utakapotoka hapa utaenda kushika mimba na utapata mtoto, lakini huyo mtoto utamuita Sarafina. Lakini pia pale utakapopata mimba unahitaji kafara.
Nitashukuru mimi endapo nitapata huo ujauzito. Yaani siamini na sito, yani macho yangu sijui yataona wapi, akili yangu, furaha yangu sijui itakuwaje. Nitatoa kile mnachokihitaji. Naongea hapa leo mbele ya mzimu. Naomba mzimu unisaidie.
Ah, Sarafina, ay, Sarafina, yeah, Sarafina, ah, Sarafina, ah, Sarafina, ay.
Viapo kifungo, kafara mafusho, imegeuka nadhiri ngumu kufungua mafundo. Viapo kifungo, kafara mafusho, imegeuka nadhiri ngumu kufungua mafundo. Ni mwanadamu kwa umbo, ila kwa ndani ni fumbo. Zishasomwa albadiri o kwanza za titia nguzo, rana za mashetani, heri na vita jihadi. Mungu angefanya wepesi, angereta mapenzi zaidi yale ya Musa Firauni, oneni yajirudi. Kakunge kuwa na kosa, mbona ritiki samani.
Binyamtongo, mke wangu chupa imeshapasuka.
Oh, nikayewile. Nikayewile. Ah, kamanyile, kamanyile. Peleke ndani.
Twende ndani. Jitahidi. Shafika.
Sarafina. Ay, Sarafina. Yeah, Sarafina. Ah, Sarafina. Ah, Sarafina. Yeah.
Mzimu wa Jobaho, mzimu wa Jobaho, naomba mnisamee, nisameheni mimi. Nitajitahidi, nitajitahidi ala kuli hali, nitafanya hivyo.
Umechelewa Zongo, muda hautoshi. Muda huu wa kwenda kitambaa cheupe kwenda kucheza amapiano. Usichokijua, yaani hapo chagua moja, tumchukue mtoto wako au tukuchukue mwenyewe.
Mzimu nisamee mimi, nisameheni mzimu, mimi nitajitahidi.
Muda hautoshi.
Viapo kifungo, kafara mafusho, imegeuka nadhiri ngumu.
Sarafina mwanangu, nini tena?
Nimeota.
Ota?
Ndio baba, nimemwota mama na sijui ndoto ina maana gani.
Sio ina maana gani? Huo ni uhalisia uliopo na lazima tufanye kafara, binti yangu.
Kafara?
Hey.
Viapo kifungo, kafara mafusho, imegeuka nadhiri ngumu kufungua mafundo. Ni mwanadamu kwa umbo, ila kwa ndani ni fumbo. Zishasomwa albadili o kwanza za titia nguzo.
Odi. Odi.
Lina. Lina. Lina.
Nani sasa hivi usiku?
Mimi Sarafina.
Mbona usiku shoga yangu?
Nakuomba Lina, toka nje mara moja.
Viapo kifungo, kafara mafusho, imegeuka nadhiri ngumu kufungua mafundo.
Wewe Sarafina, mbona usiku?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Ni yale yale ya kila siku.
Wewe umeota tena?
Ndiyo. Na kinachonichanganya zaidi, baba amesimamia msimamo wake, ni lazima tutoe kafara. Kitu ninachojiuliza ni kafara ya aina gani hiyo? Na nikiambatanisha matukio, kila mwanaume ninayekuwa naye kwenye mahusiano lazima apate matatizo. Yaani ndio nachanganyikiwa.
Sarafina shoga yangu, kila siku nakwambiaga, lakini unaona kama mimi nakutisha. Ukweli ni kwamba kila mwanaume utaingia nayo kwenye mahusiano lazima atakufa. Ushawahi kujiuliza hilo?
Hapana, sijawahi kujiuliza. Na kama unavyojua, sijawahi kumwambia mtu yoyote kwamba kila mwanaume nitakayekuwa naye kwenye mahusiano lazima afe. Lina, nimechoka kuwa sumu kwa wanaume ninaowapenda.
Sarafina shoga yangu, wewe upendwi, unatumika tu.
Natumika? Kivipi?
Sina majibu ya kukupa. Majibu anayo baba yako alokuambia mwende mkatoe kafara. Mimi saizi nimechoka, naenda kupumzika shoga yangu Sarafina.
Rana za mashetani, heri na vita jihadi.
Kesho uwe na usiku mwema.
Mungu angefanya wepesi, angeleta mapenzi zaidi. Yale ya Musa Firauni, oneni yajirudi. Kakungekuwa na kosa, mbona